Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika dakika kadhaa ambazo ziko mezani. Kipindi hewani ni Chai na Maisha, na maisha ninayo mkononi, lakini pia chai ipo kwenye meza, unaweza kuiona kwa mahali hapo. Nikukumbushe tu leo ni tarehe 24 mwezi wa 3 2025, ni mwezi wa 3 katika ile miezi 12. Ramadhani bado inaendelea, mfungo wa Kwaresma pia bado unaendelea. Kwa siku hii ya leo tumekuandalia mengi ambayo tutakwenda kukujuza kutoka katika magazeti mbalimbali. Na mada ya siku hii ya leo ni makala azusha tafrani, wadau wamkalia kooni. Nini ambacho kimetokea tutakwenda kusikiliza hapo baadaye. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini wewe ambaye tayari umefanya hivyo, tukwambie tu shukrani, endelea kubaki na sisi katika kuhakikisha tunasogeza gurudumu hili la dakika kadhaa ambazo tunazo kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi tu ni siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, ndio siku ambayo tunaweka tamati hapo, tunaendelea na weekend. Mkononi niko na gazeti la Uhuru, lakini pia niko na gazeti la Mwananchi Tanzania. Vipi kwa upande wako?
Kwangu niko na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Sawa, mimi ni Esther Mamkwe, lakini pia niko na tunakwenda kulisogeza hili katika kile ambacho natakiwa kukipata kwa wakati sahihi.
Tobias Kisima.
Nikianza na gazeti la Uhuru kwa siku hii ya leo, ni Rais Mwinyi kufyeka migogoro serikalini, ni ukurasa wa 10 gazeti hili la Uhuru. Lakini ukurasa wa 3, mtambo wa mwisho bwawa la Mwalimu Nyerere wakamilika. Ni kuelekea uchaguzi mkuu, kazi na utu tusonge mbele. Uchaguzi tunakumbuka ni mwezi Oktoba, kwa hiyo kazi na utu tusonge mbele. Wasira agusa vijana ilani mpya ya CCM. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amesema chama kinafahamu changamoto wanazokumbana nazo vijana, na ilani mpya ya uchaguzi mkuu 2025-2030 itakuja na majibu ya shida zao. Ni ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 3, makala ataja vipaumbele 6 uchaguzi mkuu 2025. Katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla amesema chama kimeandaa vipaumbele 6 katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ni ukurasa habari ukurasa wa 3. Lakini habari kuu ni Majaliwa, imani yenu iwe kwa Rais Samia. Imani yenu iwe kwa Rais Samia. Ni ujumbe wake kwa jumuiya ya wafanyabiashara nchini kuhusu serikali ya awamu ya 6 inayodhamiria kutatua changamoto zao za kodi. Amtaka kamishna mkuu wa TRA kuendelea kuboresha programu za utoaji wa elimu kwa mlipa kodi. Ni ukurasa wa 2. Lakini nukuu ya kwake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema, ninataka niwatoe shaka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya mapendekezo yenu wafanyabiashara yale 15 kufuatia mkutano wa wafanyabiashara Kariakoo. Ameunda timu inayofanya mapitio ya mfumo wa kodi Tanzania na inaendelea kuzunguka nchi nzima kufanya kazi hiyo. Ni kilimo, unazungumzia upande mzima wa kilimo. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitazama parachichi alipotembelea kiwanda cha kuchakata matunda hayo ya Avo Africa Tanzania Limited Makambako mkoani Njombe kwa siku ya jana. Kulia kwake meneja mkuu wa kiwanda hicho na picha na hiyo hapo tunaweza kuona akiwa katika kiwanda cha parachichi kwa siku ya jana. Nimetia nukta, lakini niseme tume ya uchaguzi yaongeza siku 2 uandikishaji Dar es Salaam. Hiyo ni ukurasa wa 5. Vipi kwa upande wako?
Sawa, moja kwa moja nimeshakamata gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa hapa inasema upigaji kura 2025, mwamko uandikishaji da siku zaongezwa.
Ndio.
Habari kiundani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari picha hapa ikionyesha wakazi wa Kimara Temboni wakiwa katika kituo cha kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura katika kituo cha Moa shule mtaa wa Upendo kata ya Saranga Ubungo Dar es Salaam kwa siku ya jana, na wengi wao hapa wakiwa ni vijana. Na kwako hapa pia niweze kuonyesha watazamaji vizuri kabisa.
Okay.
Unaona hapo wengi wao pia ni wakiwa ni vijana. Sawa, habari nyingine inasema marafiki wa 1958 wakutana baada ya miaka 67. Ni mshangao hadi kilio, waja na kanuni lazima kufunga ndoa. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 9 na ukurasa wa 20 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, miaka 60.
Okay. Na 7.
Hatari kwelikweli. Sawa. Habari nyingine inasema Wasira ahoji aliko Mbowe, Slaa arejea Chadema. Wasira ahoji aliko Mbowe, Slaa arejea Chadema. Habari undani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Kumekuwepo na kutokueleweka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokuonekana kwa sasa, na Slaa pia naye alikuwa haonekani ila ameonekana kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja. Habari nyingine hapa inasema shahidi kesi ya dawa za kulevya atoweka kortini, asakwa kila kona.
Okay.
Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema CWT ya mkalia kooni DAD wa Kisarawe waone hesabu za bajeti. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ambayo natamatisha nayo kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambayo inapatikana ukurasa wa 4 inasema Papa katika afya nafuu aruhusiwa kutoka hospitalini.
Okay.
Papa katika afya nafuu aruhusiwa kutoka hospitalini. Habari hii kiundani zaidi inapata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kwa moja nimetia nukta kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sawa, nikiendelea na gazeti la Mwananchi Tanzania, uzalishaji hewa tiba ya oksijeni kuwapa ahueni wagonjwa nchini. Ongezeko la uzalishaji wa oksijeni ya matibabu nchini linatajwa kusaidia kuleta nafuu ya matibabu kwa wagonjwa nchini. Hii ni ukurasa wa 20 gazeti lako la Mwananchi Tanzania. Lakini Tanzania itakavyovuna kuizuia umeme Zambia. Serikali kupitia shirika la umeme Tanzania TANESCO ipo kwenye hatua za mwisho za majadiliano na Zambia kwa ajili ya kuiuzia umeme. Swala hilo limetajwa na wataalamu wa uchumi kama hatua mpya ya kuchochea uchumi wa Tanzania. Hii ni ukurasa wa 6 gazeti lako la Mwananchi Tanzania. Lakini wameliamsha Chadema yaanza safari ya no reform no election. Dr. Slaa tambulisho rasmi, aomba radhi wadau wa shangaa. Lissu Heche warusha makombora CCM. Ni 3467 idadi ya siku ambazo Dr. Slaa alikuwa amejiweka kando na Chadema hadi anarudi kwa siku ya jana. Lakini nukuu ya kwake Dr. Wilbrod Slaa ameweza kuzungumza, niombe msamaha na radhi kwa wanachama, mfarakano uliotokea kwa sasa umeisha rasmi na kuja kuanza upya mapambano, niko tayari kwa mabadiliko ambayo wengi hawataki. Hii ni nukuu ya kwake Dr. Slaa. Ukurasa ni wa 4 gazeti lako la Mwananchi Tanzania. Lakini ukurasa wa pili, ufanisi bandari da watatu watavuta wageni, wawavuta wageni. Ufanisi bandari da wavuta wageni. Hii ni ukurasa wa pili na ndo mwisho wa siku hii ya leo.
Sawa, moja kwa moja nikamate gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani, gazeti mahususi kwa habari za kimichezo.
Okay.
Habari kubwa hapa inasema robo finali CAF mechi ipo hapa, ni Simba na Al Masry kuamuliwa tarehe 6 kiufundi. Robo finali za Simba na CAF katika msimu 7 kuanzia 2018 19. Habari kiundani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Habari nyingine inasema Yanga yamwekea mtego Sila. Yanga yamwekea mtego Sila, wanataka kumsajili au vipi? Kamata gazeti hili utaweza kupata undani wa taarifa hii moja kwa moja. Lakini kitamatisha hapa na habari hii inasema Wamoroko wametupeleka Kigoma, yao hatuna wasiwasi.
Okay.
Nini kitaendelea kutokea uwanjani? Binafsi nimeanzwa kuambukizwa kutokuwa wajamalizia paka vidotidoti. Habari hii kiundani zaidi unaipata kurasa 15.
Okay.
Ni jicho la Edo Kumwembe, kwa hiyo ameweza kuzungumza hilo. Kufuzu kombe la dunia kwa siku ya leo, Ivory Coast atakipiga na Gambia majira ya saa 4 kamili usiku katika dimba la Felix. Kwa hivyo moja kwa moja nimetia nukta hapo kwenye gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kutakuwa na mada ya siku hii ya leo kwamba Makalla azusha tafran, wadau wamkalia kooni. Hii imeandikwa katika gazeti la Mwananchi Tanzania, ukurasa ni wa 3. Akaandika kauli za tuhuma zilizotolewa na katibu wa NAC ya CCM itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla imezusha mjadala, huku wadau wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa wakisema Ni kauli hatari na kumtaka ajitokeze hadharani kutoa ushahidi ama aombe radhi. Ni ukurasa wa 3. Kauli yenye tuhuma iliyotolewa na katibu wa NAC itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla imezusha sintofahamu, huku wadau wakiwamo viongozi wa kisiasa wakimtaka ajitokeze kutoa ushahidi au aombe radhi. Juzi Makalla akizungumza na wanachama wa CCM mkoani Simiyu alitoa shutuma dhidi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo kwa kuwa wamepanga kutumia fedha wanazochangisha kupitia kampeni yake ya Ton Ton kwa kununua virusi vya Ebola na Mpox kisha kuvisambaza nchini. Hawa watu hasa viongozi waandamizi hawa wa familia zao hazipo Tanzania, wanataka kutumia michango ya Tonton ili kufikia wakati wakanunua virusi vya Ebola na Mpox ili visambazwe Tanzania na uchaguzi usifanyike, alidai. Maneno hayo yalikuwa ya kwake Amos Makalla. Lakini hata hivyo wadau mbalimbali wamehoji kauli hiyo huku akimtaka kuthibitisha au kuomba radhi kwa kuzuisha taharuki. Hata hivyo mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alipofutwa kuzungumza tuhuma hizo za Makalla alisema hawezi kumjibu kwa kuwa kufanya hivyo ni kumpa heshima asiyostahili. Kaka, huo ujinga wa Amos Makalla nitaujibuje mimi? Kumjibu ni kumpa heshima isiyostahili, alisema Lissu. Lakini pia aliweza kuzungumza mtaalamu akasema, mtaalamu wa afya ya umma Dr. Ali Mzige alisema virusi vya magonjwa ambukizi vinaweza kubebwa sehemu moja kwenda kuhifadhiwa ili kama ugonjwa ule utokee, vile virusi vinaweza kwenda kutumika kutengeneza chanjo ya ugonjwa huo. Kwa hiyo tunaona tafrani ambayo inaendelea kwa watu hawa. Inaonekana Makalla amezungumza hivyo kuhusiana na masuala mazima ni kwa ajili ya uchaguzi kesho kutwa.
Tumeona.
Oktoba ni uchaguzi mkuu, tunaelewa hivyo. Kwa hiyo bado kuna mvutano kati ya Chadema na CCM, mvutano upo mkubwa, lakini pia tunatakiwa viongozi watumie kauli nzuri au watumie kauli ambayo sio ya kuvunja matumaini. Pale wanaposema magonjwa haya yarudi tena, tumeona tuliteseka kwa muda mrefu, tukafanya watu hawafanye kazi, watu hawaendi popote, tunakaa tu ndani.
Sana. Ikiwemo hata janga la corona lilisumbua.
Kwa hiyo pia uchumi wa Tanzania utashuka katika kulinda zile afya za watu. Lakini pia viongozi waangalie, ndio wanataka uchaguzi, lakini wafanye kwa namna ambayo inafaa katika hali ya uhuru, usawa na haki.
Sawa, mi nilitaka tu kuwashauri Chadema pale, jambo ambalo wanatakiwa kulifanya, waachane na hii kusema kwamba hakuna uchaguzi, hakuna nini.
Yeah.
Yaani waseme tu uchaguzi upo, wafuate sheria, uchaguzi ukianza waanze, wajue kipi ambacho kitaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo siku zote wananchi huwa wanachagua watu walio sahihi. Kwa hiyo ili mambo yasiwe shida, cha kufanya tu pale ni kwamba uchaguzi ufanyike, waingie kwenye uchaguzi, masuala yawe vizuri, migogoro kama hiyo haitoweza kutokea.
Yeah. Wafanye kwa amani. Yeah, lakini pia tunaona tena huyu Dr. Wilbrod Slaa na yeye amerudi tena katika kufanya mambo ya chama. Kwa hiyo tunaona vita yao bado inazidi kuwa kali. Cha msingi tu Tanzania tuzidi kuomba amani katika nchi yetu, na masuala mazima ya uchaguzi tunaona vita inakuwa ni kubwa, mambo tafrani, kupoteza amani, kupoteza uhuru wa mtu binafsi, lakini tukimwomba Mungu atutangulie tunaweza kila kitu kikaa sawa, na viongozi pia kuweni makini kwa yale ambao mnazungumza.
Kabisa.
Lakini pia kama unataka uchaguzi, actually watu wanachagua mtu aliye sahihi, sio sahihi mtu. Kwa hiyo unaweza ukatumia nguvu kubwa sana na bado wananchi wasikuchague wewe, lakini unaweza ukatumia maneno ya hekima tu katika ile kupiga kampeni, kuomba kura zao wananchi, na pia matendo yako ambayo unawatendea.
Ndio. Hekima na busara.
Huwezi kupewa kura kama hamna chochote ambacho wanajivunia kwako.
Kabisa.
Hujafanya chochote katika mkoa, wilaya, hata kata tu, hujafanya chochote alafu unategemea watu wale wakupe kura. Hapana, hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo cha msingi tu viongozi, fanyeni katika uadilifu ambao nyie mnao kama kiongozi. Naamini kiongozi una mbinu nyingi za kufanya kitu kiende sawa. Una taaluma kubwa mpaka ukachaguliwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo tuepuke maneno ambayo sio mazuri, maneno ya kashfa, maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kupoteza amani katika baina ya watu, katika chama na chama, wote ni Watanzania. Kwa hiyo tuishi katika amani na upendo ili tuweze kupata kiongozi aliye bora katika mwaka mwingine ambao tunaenda kupiga kura Oktoba. Lakini pia tukumbushe tu Watanzania kujitokeza, kujiandikisha kupiga kura ili kupata yule ambaye unatamani awe katika nchi yako ya Tanzania.
Sawa, ipo hivyo.
Sawa, tukwambie tumefika tu tamati kwa siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Chai na Maisha. Tulikuwa na mengi ambayo tumezungumza, tulikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini gazeti la Uhuru, pia Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Sport kata kiu yako na burudani. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kupata kile ambacho unastahili kwa wakati sahihi. Nikwambie tu baki salama.